Wanasema no research, no right to speak. Wazungu hawa. Yaani kama hujafanya utafiti kwenye chochote kile, uruhusiwi kukiongelea. Sasa hii pikipiki hii pikipiki hii, shikia na kofia producer, ili kikifa nipe watu wananiona vizuri. Mimi na nipe kwa niaba yenu wa Tanzania. Hii pikipiki inasemekana alikuja mtu kutoka Tanga, ameikwiba, akaja akapaki hapa na akafa. Hata wenyeji wa huku maeneo haya inasemekana eti wakiigusa hii unakufa. Sasa kwanza, kabla ya mimi sijafa, nataka niwasikilize Watanzania wawili watatu. Ni kweli hii pikipiki inaua? Njoo bwana, njoo blaza, mnaongea tu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Manuel Tonte.
Geukia huko mwana. Una taarifa zozote za hii pikipiki?
Ndio.
Sifa zake?
Wanasema pikipiki ilibwa Tanga, lakini sina uhakika kama kweli ibwa Tanga.
Ah, ila ukiigusa
Wanasema unakufa.
uko tayari nife?
Sipo tayari ufe.
Kwa hiyo niguse nisiguse?
Usiguse.
Okay. Mwingine? Ngoja kwanza. Mama njoo. Njoo, njoo mikubwa. Njoo, njoo ni mama yeyote. Njoo, njoo, njoo nisikize. Mambo vipi bibi?
Safi vipi?
Heri kabisa.
Eli, naitwa Ida Kambanga.
Unaitwa dada nani? Hilda?
Kambanga.
Hilda Kambanga, hii pikipiki umewahi kusikia sifa zake kwenye mitandao ya kijamii?
Nishai kusikia
Kwamba ukiigusa na watu walioileta hapa na aliyeipaki hapa,
unakufa watu wa Tanga. Alioipaki hapa mwizi kaiba, kaitoa Tanga kaileta hapa.
wewe unaamini hilo?
Mimi sijaamini, lakini naamini kwa sababu naiona hapo.
Njoo uguse. Eh? Gusa mwenyewe. Haki ya Mungu walai. Hivi ni bwana, ni kweli kwamba ukigusa hii pikipiki unakufa? Eh? Ah. Bwana mimi bwana, ngoja nife tu kwa niaba ya wakazi hawa wa Tanzania. Umenifahamu bwana? Bwana niguse nisiguse? Eh? Eh? Wewe mama njoo, njoo mwenyewe. Njoo tena wewe mama. Huyu mama, ngoja mwanangu, mama ndio atakuwa kwanza kugusa. Njoo. Wewe mama una mtoto mdogo unataka mtoto mwanamke mwenzio nife. Njoo. Njoo. Sobi. Habari yako?
Nzuri.
Mzima.
Mzima.
Mama nani?
Mama Athmani.
Mama Sumani, wewe una taarifa hivi hivi?
Na ninayo taarifa.
Ina nini?
Kuna mtu ameiba.
Ehe.
Alivyoiba ndo kaja kaibwaga hapa.
Na kafa. Na mtu mwingine yote nasikia akigusa anakufa.
Anakufa.
Hata mbona mimi nimeulizia niguse nife au nisiguse, wewe umesema gusa, unataka nife?
Tunataka tuone kama kweli au uongo.
Sasa eti ikitokea kweli hapo mimi nikafa, wewe unapata nini?
Sisi ndio tunakuwa tushajua.
Ah, kwa hiyo unataka mimi nijitoe sadaka kwa ajili yenu. Huyu mama naye ana roho mbaya sana. Na bwana, sasa mambo vipi bwana? Ushawahi kugusa hivi pikipiki? Unataka kugusa? Bwana mimi nagusa kwa niaba yenu. Sawa? Tuhesabu wote kwa pamoja ili nife. 1, 2, 3. Mimi huwa siamini vitu hivyo vya nguvu za giza. Sawa? Na ili kuwathibitishia hilo kwamba siamini katika hilo, mimi nagusa. Sawa sawa bwana. Na kama vipi siwezi kung'oka mniambie. Mimi naitwa Zembwela, moja kati ya wafalme wanaopatikana huku Uswazi Uswahilini nyumbani. Tunaamini katika watu, tunaishi katika watu. Hii ni moja kati ya pikipiki zinazopatikana hapa Mikoroshini, ikiwa na hadithi nyingi sana zisizobeba ukweli wake, na hata wale ambao waliokuwa hawana ukweli hawakuhitaji kuutafuta. Leo nitakupa ukweli wa pikipiki hii. Njoo. Eh bwana mwanangu we.
Oya msela, njoo. Njoo, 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 njoo msela wangu. Njoo niwahadisie kuhusiana na hii pikipiki, njoo.
Mwanangu.
Mambo vipi? Kaa hapa.
Kawaida.
Bana, hii pikipiki imekuwa na hadithi nyingi sana.
Ah,
Watu wengi hata wengine wamekuwa wakipita na wakiogopa kweli kweli. Nataka leo tuweze kuwafundisha Watanzania wasipende taarifa za kusikia, bali wafanye utafiti, wavigundue vitu na ukweli wa mambo.
sawa sawa. Kabisa na kweli wajua ukweli. Kabisa kabisa.
Pikipiki hii mwenyewe anaitwa nani?
Mwenyewe bwana anaitwa Mwogo, afu blaza wangu mimi kabisa.
Mwenyewe ni anaitwa Mwogo na wewe ni kaka yake.
Ndo maana yake.
Hadithi ya pikipiki hii mpaka kusambaa kwenye mitandao, imetoka Tanga, imeua, ukiigusa inaua.
Eh,
Baadhi ya watu hapa walikuwa wanaogopa mimi nisiiguse, wakati mimi nimeshafanya kila kitu kinachoniruhusu kuigusa.
eh, sawa.
Narudi kwako, ilifikaje hapa?
Hapa bwana alikuwa anafanya kazi nzima kabisa. Katika harakati za kufanya kazi kama pikipiki inachoka, tunajua chombo kinatembea nacho kinafanyaje kinachoka. Unaona vizuri eh? Kilichofanyika ilipoanza kuchoka akapata nyingine, kupata nyingine hii akabidi aipaki hapa ikiwa inatembea. Kaka kuna mshikaji mmoja anauza matunda hapa na kesha akawa anachukua, anazunguka naye anakuja naye anaipaki hapa. Umeona? Eh? Anakuja ile yeye anaendelea na ile ile nyingine ambayo alichukua akawa nayo. Yeye kaka kishaipaki tokana kama ikaa na matatizo na ubovu tu mdogo wa kawaida. Umeona? Eh? Anachukua muuza matunda anakuja anaendesha naye anazunguka anairudisha hapa. Kondo naye akaichoka naye akaiacha hapa hapa na yule mwenyewe akaa kuipa hapa anaiona kwa hiyo akaa kuna kilichoharibika. Watu wanafanya kazi hapa mpaka asubuhi, wapo wanafanya kazi mpaka mchana.
Kwa nini asiende kuipaki CCM na amekuja kuipaki hapa?
Yaani kijumla labda yeye kwa mawazo yake, lakini sababu sehemu tunalipia ukipaki kule buku kila siku. Labda akaona buku buku zile ni nyingi akipaki kule, unaona vizuri. Labda kwake tungezungumzia labda kuipaki kwake nyumba za mjini, nyumba za kupanga, labda chumba kimoja, watoto wawili watatu na familia yake na mkewe. Huku ipaki mle ndani akaona gozigozi, akaona hapo kwa watu wanakesha toka na asubuhi mpaka mchana mpaka usiku, akaona haina shida, acha ikae hapo.
Mpaka sasa hivi na miaka mingapi hapa?
Inakaribia ina miaka miwili na nusu kitu kama hicho sasa hivi.
Miaka miwili na nusu.
Ah.
Ina maana kama ingekuwa inapaki CCM kwa mwaka angelipa 360,000 mara mbili, kama 400,000 hivi na chenji inarudi.
Eh. Ndo maana yake, ndo maana yake, ndo maana yake.
Eh? Kastuka kidogo.
Ah, kama 600,000 na kasoro kidogo.
Hadithi sasa hii kwamba oh bwana, ukiigusa hii una paralyze, sijui unapata kansa, unakufa, ilitoka kwenye nini?
Hii nadhani kuna mtu tu ambaye labda alipita hapa akaiona akaipiga picha kama kuitungia maneno. Unaona vizuri.
Basi
Basi ndivyo ilivyokuwa yani.
mpaka wote oh, ukigusa utadedi.
Ah, ndo maana yake ndivyo ilivyo yani.
Wewe jina lako kamili nani?
Mimi naitwa Festo bwana.
Festo nani?
Festo Gilbert.
Na mwenye pikipiki
Anaitwa huyu anaitwa Frank William.
William ambaye ni kaka yako.
Ah, kikabila lakini.
Eh bwana, nyinyi kabila gani?
Ah, mimi Mgogo bwana.
Ngogo.
Ah, ndo maana yake.
Ngogo mwenyewe uchawi uchawi hamjui nyinyi.
Hamna uchawi kule. Hamna uchawi bwana.
Unaojua uchawi bwana wenyewe anajulikana.
Anajulikana huko Tanga.
Kama mkoa gani?
Tanga Tanga huko labda wanakuzungumzia huko.
Wenyewe anasikia wewe.
Ah, wale ndio maana wakapangia maneno haya.
Hayo maneno ya huyu bwana, mimi sio yangu. Huyu baba ndio amewataja. Bwana, ukweli wa hii pikipiki ni huo. Tuachage tu hadithi nyingi ambazo hazina ukweli, na kama ingekuwa inawaka hii leo ingenitambua na ingeikurupua hapa na niondoke nayo. Hizi hadithi ambazo mnazopiga pigaga sana mitaani mziache. Mimi naitwa Babu Zembwela. Nisogeze mbele. Wanatunga sana eh? Maona bwana. Sijui nipande kabisa. Ah, bwana inatembea kumbe. Wanasema haitembei eh? Sasa mimi leo nitaitembeza pumbavu zao. Umeona? Hii inatembea. Haitembei ni. Wanga wakubwa nyinyi. Yaani mnakaa kishirikina shirikina tu.
Umechoka kuulizwa ulizwa, wanasema hainuki.
Hainuki.
Hii inainuka hii.
Ehe, umeona? Pigi ya nyuma. Wanasema hainuki.
Wamesema hainuki, hii inainuka, hatutaki kuulizwa tena.
Eh. Eh bwana, hao wenyewe hawataki tena kuulizwa.
Umeona bwana?
Inainuka, inatembea, ilikuwa inawaka. Imekufa hapa gearbox. Umenifahamu bwana? Sema kinachomsaidia huyu bwana, ama bwana hapa anaishi kama wanga mchana mpaka usiku. Hawa madereva pikipiki hapa hawaondoki wala nini. Na hadithi imeishia hapa.